Siku ya leo Juni 28 ya kumradhi, leo ni Juni 27, right, ya mwaka 2024 au nyewe wazungu mnaita 2024. Msanii wa muziki wa Bongo Flava Vanny Boy aka Chui all the way kutoka Next Level Music anatarajiwa kutumbuiza kwenye uwanja mkubwa kabisa huko nchini Albania unaojulikana kwa jina la Air Albania Stadium, unaoingiza watu wengi kwelikweli. So anakwenda kutumbuiza huko kwenye uwanja wa wazi. Hongera sana Vanny Boy aka Chui, na nadhani ngoma ambayo imemfanya aende kutumbuiza huko ni ngoma yake ya Tetema ambayo au ya Mama Tetema ambayo amemshirikisha star wa muziki wa Kilatini kutokea nchi za Kilatini hizo, namzungumzia Maluma. So Vanny Boy Rayvanny ataunguruma kipande hicho cha Albania kwenye uwanja wa Air Albania Stadium, huku nguli wa muziki wa Bongo Flava, jina lake inabidi ulitamke kwa heshima kidogo, anaitwa Platnumz Diamond au Diamond Platnumz, ataunguruma huko nchini Ureno siku ya kesho, itakuwa ni Juni 28 ya mwaka huu 2024, siku ya kesho namaanisha. Atakiwasha Komasava Italia live huko nchini Ureno kwenye tamasha kubwa kabisa la muziki linaloitwa Afro Nation. Kwa hiyo wasanii hawa wawili wa muziki wa Bongo Flava watatuwakilisha huko kimataifa, na wote wawili kumbuka, watapiga show zao kwenye viwanja vya wazi, sio club tena, hivi ni viwanja vya wazi. Hii Afro Nation, tamasha la Afro Nation huwa linafanyika kwenye ufukwe, lakini hii show ya ambayo ataifanya pia hii, by the way, sio show ya Rayvanny, ni Alpha Show ambayo itakuwa na wasanii wengi, lakini Vanny Boy Rayvanny ni miongoni mwa wasanii ambao watatumbuiza. Ni heshima kubwa kwake kualikwa kwenye show kubwa kama hiyo ambayo itajaza maelfu ya watu. So ni heshima kwake na ni heshima kwa kiwanda chetu cha muziki wetu wa hapa East Africa. Swali ni je, kwa nini kuna wasanii ambao wanafanya vizuri sana hapa East Africa lakini kupata shows nje kwao imekuwa mtihani? Msanii kama Harmonize, kwa nini kupata show nje imekuwa mtihani? Imekuwa nadra sana kupata sasa hizi show kubwa, namaanisha imekuwa nadra sana kwake. Msanii kama Ali Kiba, kwa hapa kwetu kuna baadhi ya watu wanamuita King, lakini kupata show nje imekuwa nadra kwake. Msanii kama Marioo anafanya vizuri sana hapa ndani, ila kupata show nje kwake imekuwa mtihani. Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Unahisi wamekosa kitu gani au nini wafanye? Mr. MIDDL middlesimba, that's my name. Bye bye till the next time.